Habari za kupasha hivi sasa niko uwanjani kwa ajili ya kukupa kile ambacho kimejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo ndani ya MshikeMshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Abdallah, tuwe sote kuanzia awali mpaka tamati. Timu ya soka ya Ndanda Sports Club imeshusha rasmi daraja Njombe Mji kufuatia kuifunga Mwadui FC mabao 3-0 katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliochezwa leo jioni uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara. Ushindi huo umeifanya Ndanda kufikisha pointi 26 na kupanda hadi nafasi ya 14 huku Majimaji ikiwa nafasi ya 15 na pointi 24 na Njombe imeendelea kuwa mkiani na pointi zake 22. Timu zote zimebakisha mechi moja, lakini timu mbili ndizo zitakazotakiwa kushuka daraja, na kwa sasa Njombe imeshashuka kwa sababu haiwezi kuzifikia alama za Ndanda hata itashinda mechi yake ya mwisho. Katika mchezo wa Ndanda na Mwadui, mabao ya Ndanda yamefungwa na Jacob Masawe dakika ya 3, Mrisho Ngasa dakika ya 5 na Tiba John dakika 39. Jumatatu ijayo Ndanda itamalizia mechi yake ya mwisho ya ligi kuu dhidi ya Stand United, huko Njombe ikicheza na Mwadui, na Majimaji yenyewe itamaliza ligi na Simba. Hata hivyo, timu mbili yani Ndanda na Majimaji bado zipo kwenye hatari ya kushuka daraja, lakini hilo litategemea na matokeo ya mechi zao za mwisho siku ya Jumatatu. Mkoani Njombe, huzuni imetawala kwa mashabiki baada ya timu yao ya Njombe Mji kushuka daraja. Taarifa na Emmanuel Kalemba.
Wakizungumza na kipindi hiki punde tu mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa Ndanda dhidi ya Mwadui FC, mashabiki wa soka wa Njombe Mji wameelezea hisia zao kuhusu timu yao kutoshiriki katika ligi kuu msimu ujao.
Hapo wote Njombe Mji inashuka kwa kweli, naumia. Yaani imeshuka naumia kweli kweli. Kitu kilichosababisha mpaka Njombe Mji ikafikia kiwango kama hiki hapa. Cha kwanza mshikamano. Tukisema mabosi walikuwa hawana. Mshikamano ulikuwa haupo. Hii timu mpaka ikushuka kufika hapa binafsi. Sika kuwepo binafsi timu hii ingebaki kwenye ligi kuu.
Yaani tuongee ukweli kwamba tiketi kweli tushapata tiketi ya kushuka kwa matokeo ya leo. Mimi mwenyewe nimekata tamaa.
Mashabiki wengine wameenda mbali na kuzungumzia kukosekana kwa fursa mbalimbali zikiwemo za kiuchumi kama kutakuwepo na timu inayoshiriki ligi kuu.
Hii timu ilikuwa inawaleta watu wengi kwa pamoja. Mfano zikija timu kubwa kama Yanga na Simba, palikuwa hapa na mwingiliano wa watu wanakuwa ni wengi. Hata sisi katika biashara zetu ndogo ndogo kwa namna moja au nyingine tulikuwa tunanufaika.
Matokeo tunayaona, ndio tunashuka, tunaona nao tunavyoporomoka. Kila siku tulisema tutaadjust matatizo, tutaadjust, mpaka leo bado imekuwa effect kwetu.
Timu ya Njombe Mji imebakiza mchezo mmoja dhidi ya Mwadui FC, mchezo utakaopigwa mwishoni mwa wiki katika uwanja wa Sabasaba mjini hapa. Emmanuel Kalemba, Azam Sports, Njombe.
Klabu ya soka ya Azam imeingia kambini leo hii kujiandaa na mechi yao ya mwisho ya ligi kuu dhidi ya Yanga itakayopigwa Mei 28 mwaka huu katika uwanja wa Taifa. Akizungumza jijini Dar es Salaam, afisa habari wa klabu ya Azam FC Jafari Idi Maganga amesema mchezo huo ni muhimu kwao kwani wanahitaji kushika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu.
Kama Azam FC tumeuchukulia mchezo huu kwa uzito mkubwa sana, na ndio maana tumeanza kambi rasmi leo, kwa maana kwamba wachezaji watakuwa pale kambini Chamazi wakifanya mazoezi na kuwa pale pale, hakuna nyendo ya aina yoyote kuanzia leo. Anaingia kambini maana yake atakuwa kambini panapo majaliwa mpaka tarehe 28 siku ya mchezo wetu dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini niseme tu kwamba tunauchukulia mchezo huu kwa uzito mkubwa sana. Kwanza kabisa sisi tunahitaji nafasi ya pili, lakini nafasi ya pili hatuwezi kuipata kama hatutoweza kufanya vizuri katika mechi ambazo zipo usoni kwetu. Kwa hiyo mchezo ambao uko usoni kwetu umebakia ni mchezo wetu dhidi ya timu ya Yanga. Kwa hiyo tumechukulia mchezo huu kwa umakini mkubwa na maandalizi ya kutosha ili kuhakikisha kwamba tucheze na tuweze kupata matokeo mazuri uwanjani. Yanga of course haijakuwa na tendency nzuri kwa kipindi hichi, kwa maana mechi zake za mwisho imekuwa ikipoteza poteza, lakini Yanga itapokutana na Azam haitokuja katika sura ile ambayo watu wanaiona sasa hivi. Itafanya maandalizi, itajiandaa na itahitaji heshima.
Baada ya kupokea kipigo cha magoli 4-1 dhidi ya Azam FC, mafando Tanzania Prisons wamerejea nyumbani kwao Mbeya kujiandaa na mtanange wao wa mwisho wa VPL dhidi ya Singida United Mei 28 mwaka huu. Kakuru Msimu kutoka Mbeya ana taarifa zaidi.
Maafande hawa wamerejea alfajiri ya Mei 23 na watakuwa na mapumziko mafupi na kisha kuendelea na mazoezi kwenye uwanja wao wa nyumbani. Mwalimu wa kikosi hicho Mohamed Abdalla amezungumza na Azam Sports na kueleza kuwa kikosi chake hakitarudia makosa yaliyotokea kwenye mchezo uliopita. Kubwa zaidi, ameeleza kuwa mlinda mlango wake namba 1 Aaron Kalambo atarejea kikosini baada ya kupona majeraha yake.
Kilichotokea Azam kisitufanye kije kitokee tena kwa Singida, hapana. Tunachohitaji Singida lazima tupate matokeo kutoka kwao. Nadhani nao wanakuja kwa discipline kubwa, kama unavyojua ni timu ambayo imesheheni ma professional wengi. Kwa hivyo kiasi fulani hata mwalimu itamnyong'onyesha kwenye nne hizi ambazo atakuwa hajapata katika nafasi hizi.
Katika mzunguko wa kwanza wa jerajera hao wakiwa kwenye uwanja wa Namfua mjini Singida walikubali kipigo cha goli 1-0. Swali la kujiuliza hapa, je, awamu hii watakubali kupoteza tena mchezo huu?
Mwalimu ameona na pia tushazungumza mazungumzo ya awali kwa ajili ya baada ya matokeo yale, kwa hiyo nimechukua muda mwingi kujipanga upya kwa ajili ya hiyo mechi, naamini matokeo yatakuwa mazuri.
Tunaendelea vizuri na tumejipanga pia katika mechi yetu inayofuata dhidi ya Singida, kwani ndio mechi kama tunaweza tukazungumzia ni dabi vile vile kama na Mbeya City, kwa sababu wote tunaiwania nafasi ya 4.
Kuelekea msimu ujao wa 2018-19, management ya Tanzania Prisons imeahidi kuyafanyia kazi mapungufu yote walioyabaini kwenye msimu huu unaofikia ukingoni.
Naamini katika level ya management pia tumesha observe kama kadri tulivyoletewa na technical unit. Kwa mantiki hiyo tunaenda kuyafanyia kazi thoroughly kuhakikisha kwamba tuna stabilize team. Naamini kwamba kwa nafasi tuliyopo timu nyingi zitaenda kutukamia, hawa Tanzania Prisons wako hivi.
Mchezo huu ni muhimu kwa timu zote mbili kutokana na timu hizi kupishana pointi moja, ambapo wenyeji Tanzania Prisons wanashika nafasi ya 4 wakiwa na pointi 45, wakati Singida United inashika nafasi ya 5 ikiwa na pointi 44 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Shirikisho la soka Tanzania TFF limetangaza orodha ya wachezaji 30 watakaowania tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu msimu huu. Katika orodha hiyo, klabu ya Simba imetoa wachezaji 7 wakifuatiwa na Yanga yenye wachezaji 5, Azam FC wachezaji 5, huku klabu nyingine zikitoa wachezaji 2 ama mmoja, ambapo wachezaji hao watachujwa na kusalia wachezaji 3 watakaoingia kwenye kinyang'anyiro cha mwisho. Tuzo hizo zinatarajiwa kutolewa Juni 23 mwaka huu.
Wachezaji hao 30 ni Habibu Kyombo kutoka Mbao FC ya Mwanza, kuna Hamisi Mcha kutoka Ruvu Shooting, Yahya Zaidi kutoka Azam, kuna Razak Balora kutoka Azam, kuna Bruce Kangwa kutoka Azam, Agre Morris kutoka Azam, Himid Mao kutoka Azam, Awesu Awesu kutoka Mwadui, kuna Adam Salamba kutoka Lipuli, kuna Mohamed Rashid kutoka Prisons, Shafik Batambuze kutoka Singida United, Mudathir Yahya kutoka Singida United, wengine ni Marshal Kaheza kutoka Majimaji ya Songea, Ditram Nchimbi kutoka Njombe Mji, Eliud Ambokile kutoka Mbeya City, Shaban Nditi kutoka Mtibwa, Tafazwa Kutinyu kutoka Singida United, Ibrahim Ajibu kutoka Yanga, Gadiel Michael kutoka Yanga, Papi Shishimbi kutoka Yanga, Kelvin Yondan kutoka Yanga, Obrey Chirwa kutoka Yanga, Aishi Manula kutoka Simba, Emmanuel Okwi kutoka Simba, John Bocco kutoka Simba, Jonas Mkude kutoka Simba, Erasto Nyoni kutoka Simba, Shiza Kichuya kutoka Simba, Asante Kwasi kutoka Simba na Hassan Dilunga kutoka Mtibwa Sugar.
Tuzo hizo zimefanyiwa mabadiliko kadhaa ikiwemo kuondoa tuzo ya mchezaji bora wa kigeni na kuongeza tuzo ya mwamuzi bora msaidizi.
Licha ya tuzo ya mchezaji bora wa mwaka wa ligi, lakini pia tunatoa tuzo mbalimbali ambako kwa mwaka huu tuzo moja imeondolewa katika kinyang'anyiro hicho, lakini kuna tuzo moja ambayo imeongezwa. Na tuzo ambayo imeondolewa ni ya mchezaji bora wa kigeni, na imefanyika hivyo ili kuwapa fursa wachezaji wote kuweza kuwania tuzo ya mchezaji bora wa VPL badala ya kuwatenganisha. Na tuzo ambayo imeongezwa ni tuzo ya mwamuzi bora msaidizi ambapo haikuwepo msimu uliopita, na hiyo ni kutokana na kuthamini nafasi ya waamuzi wasaidizi.
Hatimaye mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania na vilabu vya Mtibwa Sugar, Pamba, Simba na Yanga, Alphonse Modest amefikishwa hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Tupate taarifa kamili na Ahmed Ali.
Ni gari ya wagonjwa inayomilikiwa na kiwanda cha sukari cha Mtibwa ikiwasili Muhimbili Kutokea Manungu mkoani Morogoro ikimleta Alphonce Modest Pamba Pamba kupatiwa matibabu. Alphonce Modest ameugua kwa zaidi ya miaka 5 ambapo kwa sasa amepooza nusu ya mwili wake. Wiki iliyopita klabu ya Mtibwa Sugar ilimpa heshima ya kuwa mgeni rasmi kwenye mechi ya ligi kuu kati ya klabu hiyo dhidi ya Lipuli, na hapo ndipo kilio cha Alphonce kuhitaji msaada kikasikika. Wachezaji wa zamani wa soka pamoja na wa sasa wakaguswa na maradhi ya mwenzao na kuamua kuchangishana fedha ili apatiwe matibabu.
Kwa kama wachezaji tulijikusanya, tukahamasika, tukatengeneza kigrupu kidogo cha kutengeneza michango ambayo ya kuweza kumsaidia mwenzetu. Bahati nzuri tumeweza kushirikiana na wenzetu ambao wako Tanzania na wengine wako nje, kutengeneza kidogo, kupata fedha kidogo za kuweza kuanza naye matibabu. Najua hazitotosha, lakini kwa kuanzia zinatosha kwa sasa. Pindi ambacho mimi nacheza Mtibwa, Modest alikuwa anaumwa, lakini sio katika hali hii. Alikuwa anaumwa lakini anaweza kumove kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Alikuwa anafanya kazi japokuwa anaumwa, lakini sasa hivi naona amezidiwa sana, mpaka mtu unamkuta anatembelea wheelchair, yuko katika hali mbaya, anahitaji msaada, msaada ambao sisi lazima tutoe.
Tobias Kifaru, msemaji wa Mtibwa Sugar, amekuwa bega kwa bega kuhakikisha Alphonce anapatiwa matibabu uhakika.
Niseme tu kwanza, sina la kusema isipokuwa nipongeze sana kituo cha Azam kuweza kufika Dar es Salaam na mchezaji huyo wa kimataifa ambaye amecheza kwa mafanikio makubwa timu ya taifa ya Tanzania, klabu ya Simba ya Dar es Salaam, Pamba ya Mwanza, Yanga ya Dar es Salaam na wakatamiwa Mtibwa Sugar. Ni mtu ambaye ameweza kuonyesha mchango mkubwa katika soka ya Tanzania. Wachezaji peke yao hawana nguvu ya kuweza kumsaidia kwa 100% Alphonce Modest kutokana na maumivu ambayo anayo. Niwaombe tu shirikisho la soka la Tanzania, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya sasa ni ya awamu ya 5, ni serikali ambayo iko makini, na nadhani swala la Alphonce Modest serikali italichukulia umakini.
Kwa sasa Alphonce Modest Pamba Pamba ameanza kufanywa vipimo jioni hii kubaini maradhi yanayomsumbua.
Taarifa hiyo inatupeleka kwenye mapumziko mafupi, alafu tutarejea. Naendelea kuangalia Azam TV, bado uko nami Ahmed Abdallah, ni MshikeMshike Viwanjani. Timu ya soka ya kituo cha kukuza vipaji vya vijana ya Outgrowers FC imepata mwaliko wa kwenda nchini Sweden kucheza michuano maalum ya vijana katika majira ya joto, lakini wapo katika mashaka ya kufanikisha safari yao. Rais wa timu hiyo ya vijana chini ya miaka 17, Malisia Mwambenja, amesema maandalizi ya safari yao hadi sasa yamegubikwa na wingu zito kutokana na ukata wa fedha.
Ndugu wa Tanzania, tuko hapa tunahitaji msaada wenu kwa asilimia kubwa, maana hawa vijana tulionao ni wa umri wa chini ya miaka 17 na pia walikuwa katika mazingira magumu, na kwa bahati nzuri tumepata msaada wa kualikwa kwenda kucheza Sweden kwenye mashindano ya Summer Game. Lakini tatizo linalotukabili haswa ni swala zima la pesa ya passport na visa, na gharama yake ni kwenye milioni 4,880,000. Tukizipata hizo tumeweza kutimiza ndoto za hawa watoto. Mwisho wa hizi pesa tunahitaji kwa haraka, kwa sababu mwisho wake ni tarehe 26 mwezi wa 6.
Ndugu wa Tanzania, tunaomba msaada wenu kwa sababu sisi ni vijana wadogo. Kutusaidia ni kwenu ndio kunaweza kutufikisha sisi mahali ambapo tunapopataka. Ndugu wa Tanzania, tunaomba msaada wenu.
Tunaamini kwamba Watanzania wakatusaidia ili ambalo nataka tulifanikishe kwa pamoja, ni wakatoa ushirikiano wao, basi ndoto zetu zitaenda kutimia kunapoenda.
Mimi naitwa Ahmed Abdallah, tulikuwa sote kuanzia awali kabisa. Kwa sasa sina la ziada, nikuage na nikutakia usiku mwema usiokuwa na bughudha ndani yake. Alamsiki.